Anachokifanya shemeji mimi nakipenda. Kutokana na nini? Mimi na stori ila kitu cha kukiandika sikijui. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako.
Shoga, nayo nataka kujaza makaratasi ndani.
Hayo hayo.
Shoga, nina kabati mbili za makaratasi ya mume wangu. Hilo la kwako la nne hilo.
Jamani, mama Mtolilo, bado tu na imani nayo.
Shoga, sina jinsi kwa kweli, ni shoga yangu kama ndugu yangu. Akirudi bwana mkubwa hapa na mapeni yake na makaratasi, nitakupigia simu ujiongee naye mwenyewe, kama kuandika, kama story, kama nini, mtajua na wenyewe. Mimi nishachoka.
Haya mama Mtolilo, nitashukuru.
Haya, shoga yangu.
Haya.
Kazi kweli kweli.
Haya, mimi naenda.
Haya, karibu.
Haya, baadaye.
Haya, mimi niko hapa hapa namsubiri bwana makaratasi na mapeni.
Haya, haya.
Ah, ndugu yangu Mtalilo.
Ah, ebana Njunju.
Mambo vipi?
Ebana safi, vipi hali bwana?
Safi kwema, naona umeuramba.
Ah, ebana ndugu yangu bwana, nimeulamba lakini hii ilikuwa nakuja kwako. Ndugu yangu bwana, kuna habari njema sana zinazonifurahisha.
Hiyo tupe habari njema.
Yaani nilipeleka maombi katika kampuni moja ya magazeti.
Ndio.
Sasa wakawa wamenipigia simu asubuhi na kuniambia kwamba bana, unahitajika haraka iwezekanavyo ufike ofisi zetu.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikaona kwamba nahitajika nifike, lakini sasa nauli sina. Kwa hiyo nikaona bana, sina kimbilio isipokuwa kwa bwana Njunju ili anisaidie angalau nauli ya kunifikisha pale ofisini tu.
Hakika hiyo ni habari njema.
Tena sana ndugu yangu.
We ndugu yangu, siwezi kukutupa. Sasa hapa ninacho kidogo. Kisha
Mimi na chochote inshallah, hii hapa bana mimi inanitosha.
hapa ndugu yangu. Basi mimi nakuombea Mungu akafanyie wepesi, ufanikiwe ndugu yangu.
Basi nashukuru sana.
Basi sawa sawa.
Nashukuru sana ndugu yangu.
Kila la heri ndugu.
Asante sana, nashukuru.
Basi sawa sawa, kila la heri.
Mwenyezi Mungu akuongezee pale ulipopunguza.
Amina, amina.
Haya, asante sana ndugu yangu.
Haya.
Haya bwana fresh.
Sawa sawa.
Haya bwana.
Dada huyo.
Karibu. Wema, Zamida. Karibu. Sana. Tupo hapa. Karibu shoga yangu.
Ndio nimekuta.
Namkuta yuko ndani kwa kajaa tele.
Nilikuwa nakuja kuhusu yale mambo.
Usijali, nimemweleza kila kitu shoga yangu.
Kweli?
Mume wangu Mtalilo, kuna mgeni.
Ah, mke wangu. Haya nakuja.
Haya.
Ah, wageni hao. Ah. Karibu sana.
Asante.
Allahu Akbar. Habari yako?
Salama tu.
Salama tu za nyumbani.
Kwema.
Wema tu, karibu.
Asante.
Huyu ndio yule mgeni niliokuhadithia, ni rafiki yangu.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Ndio. Sasa Mke wangu alishaniambia kuhusu jambo lako.
Kama nilivyoongea na rafiki yangu kuwa nina stori ila anashindwa jinsi ya kuandika.
Basi haina tatizo. Mke wangu, nenda kaniletea daftari.
Haya baba, makaratasi na mapeni.
Sasa nikwambie kitu. Yaani ni wasichana wachache sana wenye idea kama za kwako. Mimi tangu nimeanza kazi yangu ya uandishi ni kwa mara ya kwanza nakuja msichana kama wewe kuja kwa ajili ya kutaka kufanya kitu kama hicho.
Ili hapo.
Ah, asante. Sasa cha msingi nilitaka kujua stori yako ina maudhui gani?
Stori yangu ina maudhui ya kijijini, lakini inawahusu wasichana wawili wanafunzi wa sekondari ambao wanapendana sana.
Ni nzuri sana, idea nzuri. Sasa anza kunisimulia sasa jinsi ilivyo.
Yaani iko hivi.
Odi. Karibu. Oh, Fei. Karibu.
Shikamoo.
Marahaba za nyumbani.
Salama. Muzna nimemkuta.
Muzna sasa anakaa saa 11.
Naomba ukaniamshie dada.
Haya, ngoja nione.
Haya, sawa dada.
Fei, mambo?
Poa, mzima?
Mzima.
Ah, twende shule.
Dada, kwa heri.
Kwa heri dada.
Lambwa, lambwa zika. Maharage yapo jikoni. Hey, mke wangu. Vipi mke wangu?
Safi.
Kumekucha?
Naona leo unafanya usafi wa mboga mboga nini, eh?
Wewe zimekomaa sijui nizing'oe.
Ah, usizing'oe kwa sababu hizo bwana ndo zinatengeneza tunda hapo lilipo. Tunda lenyewe boga. Bwana, kama likishakuwa tunalila.
Kuna kitu dada nikwambie kuhusu Muzna shule.
Gani tena mke wangu? Kuhusu Muzna? Ah, Muzna afanyaje?
Uone angalia maendeleo yake.
Ah, shuleni kumfuatilia sawa, kwa sababu kwanza ni muda mrefu hatujamfuatilia. Bwana. Kwa hiyo hapo itabidi tuweze kumfuatilia bwana, na vikao vya shule hatujavifuatilia muda mrefu. Kwa hiyo ulitaka uende lini?
Wewe hapo uende.
Aniende mimi leo? Ah, basi wewe usijali mke wangu. Wewe toa shaka, mimi nitaenda.
Ah.
Haya basi, mimi niko ndani.
Ah.
Asante.
Lakini baby, kwa nini unanifanyia hivyo? Muda bado, kwani unaogopa nini?
Hapana, mimi nivumilie tu. Hapana.
Mimi siwezi, mwanzo naumia leo.
Najua lakini nivumilie, mimi tu nivumilie.
Basi jaribu hata kidogo, jaribu basi, kwani unaogopa nini?
Msitaki, naogopa mimba, lakini msitaki tu. Muda ukifika utafanya.
Lakini kila siku nazungusha, muda ukifika basi fikiria hata kidogo basi.
Vumilia. Mapenzi yanahitaji haraka, nivumilie basi.
Lakini naumia mwenzio, na mimi nihurumie mpenzi.
Sawa, najua nivumilie na mimi pia.
Sielewi. Nifanye nini?
Ah, mwalimu. Vipi hapa? Nimekumbuka mwalimu, samahani. Mwalimu, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Naam.
Ndio.
Unajua mwalimu, mimi ni kama mzazi na nikiona watoto maendeleo sio mazuri, mimi nasikitisha sana, kwa sababu wale wakiharibikiwa sasa nimeharibikiwa mimi. Hivi mwalimu, huyu Muzna na Mwezefeo anahudhuria kweli shuleni?